Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.
Niwakaribishe tena wasikilizaji wetu wote na watazamaji wetu katika kipindi muhimu, kipindi adimu na adhimu cha neno la Mungu. Na sisi kama huduma ya kweli tutasimama na hii kweli ya Kristo vizuri kabisa. Leo ikiwa ni siku yetu nzuri, siku ya kwanza, niweke msingi wa Alethea, msingi wa kweli utujenge katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32 unaosema, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Tena mtaifahamu kweli. Niwakaribishe katika kipindi hiki kwa sababu kitakuwa kinakuja kukufahamisha kweli, kweli ambayo iko kwa ajili ya kukuweka huru. Kwa siku yetu hii njema, namshukuru Mungu, tunalo neno la kitabu cha Danieli. Popote ulipo, kaa sawa, tujifunze sasa maneno ya uzima, maneno ya baraka ambayo yatatupa kufahamu kweli na kweli ituweke huru. Danieli sura ya 3, tutaenda nayo yote mstari wa kwanza mpaka wa 30, japokuwa kwa leo huenda tukaenda kwa sehemu, na kadiri vipindi vyetu vinaendelea basi tutaendelea kupokea baraka kutoka katika kitabu hiki. Ni kitabu cha ujumbe mzuri ambao tutasimama nao kama ujumbe na unabii wa mwaka wetu, mwaka wa 2020. Tunasema mwaka wa 2020, mwaka ambao neno hili litakuwa hai tangu siku ya tarehe 1. Bwana alitupa neno hili, tumesimama nalo, tunatembea nalo, na naamini nguvu yake iko hai mpaka tutakapomaliza.
Amen.
Neno linasema Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Nitoe tu tangulizi kwamba hatua hii ya Nebukadneza inafuatia ndoto aliyoota. Aliota ndoto akasahau, tunajua ambao tunasoma Biblia, na akataka watu wamtafsirie, waganga na wanajimu. Hatimaye Danieli akamwambia habari ya ile ndoto na tafsiri yake. Sasa kama wanadamu tulivyo na viburi na sifa zetu, Nebukadneza akaona ayafanye kweli, akatengeneza hii sanamu. Ndipo Nebukadneza, mstari wa pili, sasa akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.